Ukienda kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 na sura ya 7, kipindi hiki kulikuwa na njaa mbaya, kwa sababu mfalme wa Shamu akakaa kwenye malango, akahakikisha kila geti la Samaria lina kikosi cha kambi ya Shamu. Kwa hiyo hakuna anayetoka, hakuna anayeingia. Wale jamaa ndani ya Samaria wakala vyakula vyote vikaisha, wakaanza kula wanyama wakaisha, wakaanza kula majani na miti ikaisha, wakaanza kula watu. Biblia inasema kwenye sura ya 6, kibaba kimoja cha mavi ya njiwa kiliuzwa 2850. Yaani baba na mama wanaenda sokoni wanasema tununue ya njiwa au ya mbuzi? Ah, ya mbuzi makali, tununue ya njiwa. Watu wanakula mbolea, uwe na uhakika wamemaliza nini? Miti. Huwezi kula mbolea kama bado kuna miti. Kwa hiyo mpaka mbolea imekuwa chakula, ujue hali ilikuwa mbaya sana. Mfalme alikuwa anapita juu ya ukuta, mama mmoja akamlilia, akataka kuchana vazi lake. Mfalme nisaidie. Akasema nikusaidieje kama Mungu asipokusaidia? Haya, sema. Huyu mama amefanyaje? Ameficha mtoto wake. Ilikuwaje? Jana tulikubaliana kwamba amtoe mtoto wake alafu tumtokose tumle. Akasema nitoe mimi kwanza. Kwa hiyo nikamtoa mtoto wangu. Ukamfanyaje? Nikamchinja nikamtokosa, alafu tukala na majirani. Makubaliano yetu. Leo amtoe wa kwake. Sasa anaficha. Kwa hiyo nikusaidia mtoe mtoto wake mumle. Ndio. Hali ilikuwa mbaya. Mfalme aliposikia hivyo akachana mavazi yake. Halafu akasema kama kuna nabii ndani ya mji huu na hafanyi neno lolote, hafai kuwepo. Watu wakasema yuko Elisha anakaa Mwananyamala yei. Mfalme akamwambia akida wake, chukua upanga ulionolewa kuwili, twende tukaondoe kichwa cha Elisha. Akaapa yule mfalme akasema, leo kama kichwa cha Elisha kitabaki kwenye kiwiliwili chake, Mungu na anifanye makubwa kuliko haya, lakini leo namchinja Elisha. Ana faida gani basi kama mtu wa Mungu yuko ndani na atusaidii? Elisha wakati anakula mikate na nyama akawaambia vijana wake kwamba miguu ya muuaji inakuja, funga mlango. Kijana mmoja akainuka akafunga mlango, halafu yule akida akagonga king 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 king. Mfalme amesema kichwa chako kiwe kimetenganishwa na kiwiliwili. Pale pale neno la Bwana likashuka juu ya Elisha kwa ajili ya Samaria. Akasema hivi, sikia neno la Bwana. Bwana anasema hivi, kesho nje ya milango ya Samaria hapo kutakuwa na unga mzuri wa shairi, kutakuwa na mchele mzuri wa kiela, na utapatikana kwa shilingi 200 tu. What? Mavi ya mbuzi tunanunua shilingi 3000, ndio mchele utauzwa 200. Sasa yule akida hakuamini alichosema Elisha, na mfalme alipokuja akaambiwa, na mfalme naye hakuamini alichosema Elisha, kwa sababu sura ya nje kwa akili ya kibinadamu haikuweza kuona namna jambo hilo linavyoweza kutokea. Ilikuwa ngumu sana kuamini. Sasa pamoja na kwamba wote wawili ni waovu, Mungu alikasirika kwa nini hawajaamini neno la nabii. Mfalme akaamua kumuua Elisha kwa upanga, lakini Mungu akaingilia kati na kuwatamkia adhabu ya kifo. Ajabu ni kwamba ingawa mfalme ndiye mwovu, lakini bado alisalimika na kifo. Kilichomsaidia ni kuto kuongea vibaya, alichunga mdomo. Kwa hiyo wote waliposikia kwamba kwenye milango ya Samaria kutakuwa na unga mzuri na mchele mzuri na mafuta na Blue Band na kuku wa KFC na Mary Brown watakuwepo pale kugawiwa pale, mfalme akasema akasema moyoni, lakini yule akida kilichomponza akasema mdomoni. Akasema hivi, hivi huyo Mungu wako huyo haoni kilichoko hapo getini? Huo unga mzuri utadondoka kutoka mbinguni. Elisha akasema, kwa kuwa hujaamini nilichosema, kwa macho utaona, kwa mdomo hutaonja. Ingawa mfalme ni mwovu kuliko wewe, amenyamaza, amesamehewa. Chunga mdomo wako, maneno yanaathiri. Sasa Biblia inasema huyo mfalme wa Shamu alikuwa amepiga Rwanda, ameteka mali nyingi na chakula na majoo ya nguo, akapiga Burundi, ameteka mali nyingi, fedha, dhahabu, chakula na nguo, amepiga Uganda, amepiga Kenya. Kwa hiyo alikuwa tajiri sana wakati anakuja kupiga na Tanzania, Samaria. Kwa hiyo nje pale kulikuwa na chakula kingi kweli, lakini kwenye kambi ya Washamu.
Na Shamu lilikuwa taifa kubwa sana enzi zile kuliko hata Misri. Lilikuwa kama vile Marekani kwa leo. Nani anaweza kumpiga Marekani? Unaona? Kwa hiyo kiakili lilikuwa ni neno gumu kuaminika. Lakini Biblia inasema hivi, kwenye saa 4 5 usiku wakoma wanne walikuwa wamekaa nje ya milango ya Samaria, maana hawaruhusiwi kuchanganywa na wananchi wa kawaida. Sema wote wakoma. Wakiwa wamekaa wakasema hivi, jamani, tumeishiwa chakula, ndani kuna mauti, tukienda ndani tutauawa, tutapigwa mawe kwa sababu sisi ni wakoma, lakini hata tukienda ndani hamna chakula, watu wanakulana huko ndani, si ndio watatuona sisi soseji? Kwa nini tusijaribu bahati yetu kwa Washamu? Yamkini wakatuhurumia kwa hali yetu, wakatupa chakula. Wakasema twendeni tujaribu. Wakoma wangapi? Wanne. Niangalie sasa. Wakati wanakwenda, Mungu akachukua wireless microphone ya mbinguni, akamwambia malaika mmoja, ongeza sauti hadi mwisho. Malaika wa mbinguni akaongeza sauti ya maspika ya mbinguni hadi mwisho. Mungu akachukua microphone akaiweka kwenye miguu ya wakoma. Kwa hiyo kadri wanavyokanyaga kwa kwa kwa, Mungu ametegesha mic ya mbinguni, sauti ilisikika kwenye anga kama vile vikosi vinne vya majeshi kaskazini na kusini, mashariki na magharibi vinakuja. Wakaambiana, Waisraeli wamepiga simu kwa majirani, wamepeleka msaada, si ajabu wamepeleka ombi la msaada, si ajabu kuna msaada unakuja kutoka Jordan, kutoka Syria. Tutapigwa jamani, tutapigwa, sikilizeni. Wakasikia upande wa mashariki kwa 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 kwa, wakasikia upande wa magharibi kwa kwa, vikosi vya majeshi kaskazini na kusini kwa kwa. Kumbe wakoma wanne. Wao wakasikia majeshi manne, wakasema run for your life everyone, kimbia, ponya maisha yako, kila mtu ponya. Wakaondoka bila kuaga, wakaondoka bila kuchukua kitu, kila mtu akakimbia, anaogopa majeshi manne, kumbe ni wakoma wanne. Mungu anaweza kufanya kuliko unavyowaza katika jina la Yesu. Anaweza kutumia njia usiyotegemea. Amen. Na Mungu akutokezee msaada pande zote in Jesus name mwaka huu. Hallelujah. Wale wakoma walipofika wakashangaa kukuta kambi yote mishumaa inawaka, mienge inawaka, mziki unalia, chakula kipo tele, majagi yote yana juisi ya mzabibu na komamanga. Yaani unachagua tu juisi ya pera, juisi ya zabibu, juisi ya komamanga, kuna miguu ya kuku, miguu ya bata, kuna mbavu za mbuzi na za kitimoto, unachagua tu. Utafikiri nilikuwepo. Wakaanza kula kwanza, wakala mpaka pilau ikafika hapa kooni. Wakasema lakini jamani, sio vizuri sisi tunavimbiwa hapa wakati kule ndani watu wanakula mbolea na wanakulana. Twendeni tukatoe taarifa. Ndio wakaenda wale wakoma, wakagonga kingiki, wakawaambia walinzi, kuna chakula tele pale, msilane kule ndani. Wakasema huu ni mtego. Akida akaja, mfalme akaja, akasema chukua farasi kwanza, nenda kaskazini, mashariki na magharibi, hakikisha sio mtego, tusije tukatoka tukauawa. Askari wakaenda, watu wakaanza kuambiana kuna chakula tele, kuna chakula tele getini, kuna chakula tele, kuna chakula tele. Watu wakaanza kushuka kutoka Mburahati, wanashuka kutoka Msasani, wanashuka kutoka Madale, wanashuka, wanateremka. Watu hawajala wiki, hawajala siku 5, hawajala siku 7, wameanza kulana. Wengine wamekula watoto wao, wengine wamekula mbolea, lakini walikuwa kwenye geti pale. Sasa askari wameambiwa zuia hao watu, si ajabu ni mtego. Kwa hiyo watu wanataka kutoka, askari wanazuia. Watu wanataka kutoka, askari wanazuia. Watu wanapandiana, jamani, jamani, foleni si ianze. Ukisema ni mtego, subirini kwanza. Yule akida ndio alikuwa wa kwanza, anazuia watu wasitoke. Kumbuka neno la Elisha, kwa macho utaona, hutaonja. Mfalme akasema zuia asitoke mtu hapo kwanza. Yule akida mwingine akarudi nafasi, kri, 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 kri. Akasema mzee, sio mtego, ni kweli. Watu waliposikia sio mtego, si wakamsukuma mnyiramba wa watu chini, wakamkanyaga akafa. Kwa macho aliona, hakuonja.
Yule aliyepanga kumuua Elisha, pamoja na kwamba alikuwa na nia ya kuua, alifunga mdomo aliposikia eti kesho, eti masaa 24, eti kutakuwa na mchele wa kela hapo mlangoni kwa bei ya kutupa. Akasikia, akafikiria, akaona nisiseme, akanyamaza. Mwenye kiherehere sasa cha kumpendeza rais akafyatuka, akasema huyo Mungu wako atafanya dirisha kutoka juu. Elisha akasema umesemaje? Nasema hivi, Mungu atafungua dirisha kutoka mbinguni. Elisha akasema kwa kuwa hujaamini nilichosema, kwa macho utaona, kwa mdomo hutaonja. Ingawa mfalme ni mwovu kuliko wewe, amenyamaza, amesamehewa. Chunga mdomo wako. Maneno yanaathiri. Nilikuwa nanunua vocha juzi juzi kwenye kibanda kimoja, halafu abiria mmoja naye akaja kununua maji pale, akasema unajua sisi watu maskini. Yule mama anayeuza akasema mimi sio maskini, maskini ni wewe tu. Hawajuani, lakini alikataa lile neno lisiogelee kwenye duka langu. Futa hapo hapo. Ukisikia mtu anafyatua neno baya juu yako, futa. Kama huna ujasiri wa kufuta mbele yake, nenda toilet, nenda nyuma ya nyumba, zungusha ngumi hewani, futa huko. Ni vitu vyenye nguvu. Maneno ni roho. Yesu alisema. Soma ubaoni 1 2 3. Mtu anaweza kuwekwa katika kifungo na katika kizuizi katika maisha yake kutokana na nini? Nguvu ya maneno yaliyotamkwa. Soma tena Mithali 6:2. Kwa maana umetegwa kwa maneno yako na umekamatwa kwa maneno ya midomo yako kwa kuongea vibaya. Na jana tumesoma Mithali 18 mstari wa 20 hadi 21. Tuseme wote. Tumbo la mtu linajazwa maneno ya kinywa chake, anashibishwa mazao ya midomo yake. Mstari wa 21, twende. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wautumiao watakula matunda yake. Kwa hiyo ukiutumia vizuri unakula matunda mazuri, ukiutumia vibaya ulimi wako unakula matunda mabaya. Akida aliongea vibaya akakamatika. Lakini kuna upande wa pili wa maneno yaliyotamkwa. Kuna wengine mmetamkiwa na umesikia kabisa watu wanatamka juu yako vibaya na umenyamaza tu. Eti mimi namwachia Bwana. We, ng'oa hiyo neno katika jina la Yesu. Kila pando lisilopandwa na Baba litafanyaje? Litang'olewa. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo futa. Futa. Mtu anakutamkia vibaya, unanyamaza tu. Tutashughulikia maneno tuliyowahi kujitamkia, maneno ya kufeli, maneno ya kushindwa. Tutafuta maneno yote mabaya tuliyowahi kujitamkia katika jina la Yesu. Haleluya. Maneno yana nguvu sana. Si ajabu hali ya uchumi ulionayo ni kwa sababu ya unavyosema sema. Si ajabu hali ya afya ulionayo ni kwa sababu ya unavyosema sema. Si ajabu status yako ya mahusiano, masomo, ya ajira ni vile unavyosema. Usiige maneno ya barabarani kule, vyuma vimekaza. Waache waseme vyuma vimekaza, wewe sema vya kwangu vina grease ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wakati wengine wanakula mbolea, mimi nitakuwa nakula mkate na nyama kama Elia. Kwa njia gani sijui, lakini siwezi sema mbovu hivyo.